Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Siasa za Mulembe Nation zinazidi kutokota sana, mambo yanazidi kuchemka pale. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye vilevile ni deputy party leader wa chama cha DAP-K Kenya, George Natembeya ameweza kuhama kutoka kwa chama hicho kinachoongozwa naye Eugene Wamalwa kama party leader, na Natembeya ametangaza kwamba amehama chama hicho baada ya kutofautiana kimawazo na Eugene Wamalwa hivi karibuni. Sasa Natembeya ambaye alikuwa anazungumza kwenye kituo kimoja cha lugha Sulwe FM anasema kwamba maamuzi yake ya kuhama chama hicho cha DAP-K chake Eugene Wamalwa yamekuja baada ya kutofautiana kimawazo na Eugene Wamalwa. Kulingana na Natembeya, anasema kwamba alimuomba nafasi Eugene Wamalwa ili kukipanua chama cha DAP-K nje ya Mulembe Nation, ila Eugene Wamalwa akakataa, kwa sababu anasema kwamba according to Natembeya, Wamalwa refused to grant him the opportunity to expand the DAP-K from a regional outfit into a broader national movement. You know, Eugene Wamalwa is a party leader ya chama hichi cha DAP-K, na George Natembeya ambaye ni governor wa kaunti ya Trans Nzoia alikuwa deputy party leader. Sasa kipindi ambapo George Natembeya ameweza kuhama kutoka kwa hicho chama cha DAP-K, mtazamaji wangu, hicho chama cha DAP-K kinasalia bila ya kiongozi ambaye ni gavana, kwa sababu George Natembeya ndiye alikuwa ni gavana peke yake kutoka kwa hicho chama cha DAP-K. Na maamuzi hayo ya George Natembeya, mtazamaji wangu, kuhama chama cha DAP-K chake Eugene Wamalwa yanakuja siku chache baada ya George Natembeya kuwakaribisha viongozi Sifuna, Osotsi, Kalasinga na wengine nyumbani kwake kwenye mkutano ambao ulifanyika upande wa Trans Nzoia nyumbani kwake Natembeya. Sasa kipindi cha huo mkutano, viongozi ambao walipatana nyumbani kwake Natembeya walikubali kwamba waweze kuunda chama kipya tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, yaani chama ambacho watatumia kama political outfit, yaani chama cha kisiasa tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Katika mkutano huo, mtazamaji wangu, Natembeya alikubali Tawe movement yake iweze kuungana na vuguvugu la Sifuna la Linda Mwananchi, na Natembeya akakubali kumwachia nafasi Sifuna awe party leader kwa chama kipi ambacho watakuja kukiunda, alafu Natembeya atakuwa chini ya Sifuna. But I'm trying to think, kipindi ambapo, this is my thinking, kipindi ambapo Bwana Natembeya anasema kwamba alimuomba Eugene Wamalwa kwamba wakipanue hicho chama cha DAP-K nje ya Mulembe, hiyo ni kumaanisha kwamba huenda alimuomba Eugene Wamalwa a step down kama party leader wa chama cha DAP-K, amwachie nafasi hiyo Edwin Sifuna. Huenda Eugene Wamalwa alikataa hilo kwa sababu hiyo ingekuwa ni kumshusha hadi kiwango Eugene Wamalwa. Na mnaelewa Eugene Wamalwa yuko katika mrengo wa United Opposition kama tunasema kwamba kama political figure ambaye anasimamia eneo fulani kama party leader. Mnaelewa Eugene Wamalwa yuko ndani ya mrengo wa United Opposition kama party leader, yani party leader ambaye ni wa chama cha DAP-K. Na hivyo basi angeshuka muachie Sifuna nafasi, ingekuwa ameweza kushuka nafasi. Lakini kumbuka kwamba hawa viongozi ambao walikutana nyumbani kwake Komando George Natembeya walikubaliana waunde chama. Sasa hicho chama kitatangazwa hivi karibuni. Na kwenye ule mkutano nyumbani kwake Komando ambaye ni George Natembeya, walikubaliana kwamba wataandaa mkutano mkubwa sana upande wa Trans Nzoia, wataanzia upande wa Trans Nzoia kisha waelekee Bungoma, mahala ambapo Sifuna atawekewa taji kama msemaji wa Waluhya. Mimi naona there is a game of division ambayo imeanza upande wa opposition, kwa sababu kipindi ambapo Natembeya ameweza kushuka hichi chama cha DAP-K, mtu mwenye anaitwa Eugene Wamalwa huenda akasema kwamba hiyo ni njama ya kukivunja chama cha DAP-K. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba DAP-K sasa imebaki bure. Kwa sababu gani? Mwenye alikuwa engine ya kushikilia kile chama cha DAP-K ni bwana George Natembeya. Sasa hapo Bungoma ndipo viongozi wote ambao wako opposition, kulingana na habari ambazo ziliweza kutolewa na ule mkutano wa George Natembeya, Edwin Sifuna, Osotsi na viongozi wengine, watakapomtangaza Sifuna agombee kiti cha uraisi. Sasa kipindi ambapo naendelea kukuchanganulia hili swala, mpenzi mtazamaji, kwa undani, wacha niweze kuambia hivi, kuna zoezi ambalo tulianzisha jana siku ya Wednesday tarehe 8 Julai ili niunde kamera yangu ambayo iliharibika baada ya kuanguka ile siku ambayo nilikuwa kwenye ule mkutano wa kina Sifuna. Mnaelewa, tulivamiwa upande wa Keumbu, kipindi ambapo tulivamiwa na wahuni ambao walitumwa naye Zairi Chanda na kina Simba Arati. Sasa ile kamera yangu ikaharibika, kitu ambacho kinaitwa card reader. Sasa hata ukiweka ile kadi, kadi ni kama ile memory card, ukiweka kadi haiwezi kasoma, na kuiunda ni 6000. Na ninashukuru sana mashabiki zetu ambao wamechangamka, tumecollect 2500 ambazo ziko kwa simu. Ninashukuru sana, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. We are behind 3500, kwa hivyo kinisaidia 200 150 ingekuwa ni bora sana. Yeyote mwenye nani, hata kama ukiwa na 20, 30, 50, 100, 200 ama uwe unaweza ukatulipia yoyote 3500 ili tuunde hii kamera ikuwe tayari. Mnaelewa sasa hivi ni msimu wa siasa bana, mambo yanakuja. Ili ni live stream hapa muweze kupata updates. Karibu tusonge mbele. Sasa kuna kitu ambacho sikuwaambia. According to the sources zinaniambia kwamba kwenye ule mkutano ambao Natembeya, Osotsi, Sifuna waliweza kuandaa nyumbani kwake Natembeya upande wa Trans Nzoia, all the elders, community elders from the western region and the leaders waliweza kukuja pamoja nyumbani kwake Natembeya, wakakubaliana kwamba the community elders pamoja na leaders wakakubaliana kwamba Sifuna ndiye msemaji wa Western part of Kenya. Kwa hivyo watakuja kumwekea taji na kumpea mkuki ili aweze kuwa msemaji na yule ambaye atakuja kupigana kwa kiti cha urais kwa minajili ama kwa niaba ya Mulembe. Yaani Mulembe sasa itakuwa imempea baraka. Lakini sasa ukiona inaonekana kwamba haya mapigano ambayo yamesababisha mpaka Natembeya ameondoka ndani ya chama cha DAP-K ni kwa sababu Eugene Wamalwa alikataa kushuka kuwa ama alikataa kushuka kutoka kwa cheo cha party leader wa DAP-K. Sasa Natembeya amesema kwamba ameondoka baada ya kukosana na nani? Na Wamalwa. Hapana, kulingana na mimi na kulingana na uelewa wangu, huenda Eugene Wamalwa alikataa kushuka kutoka kwa cheo cha party leader wa DAP-K ili Sifuna aingie. Sasa kitu ambacho kimewalazimisha Sifuna, Natembeya, Osotsi, Kalasinga na wengine kuenda kuunda chama chao ambacho kitakuwa ni sura ya Mulembe. Lakini sasa kitendo hichi kimeweza kukasirisha Eugene Wamalwa. Ameweza kumtuma mtu ambaye anaitwa Peter Salasya aende kuwazomea vikali mtu ambaye anaitwa Sifuna na Natembeya. Sasa naomba niweze kutafuta Salasya. Kuna audio fulani ambayo inazidi kutembea mitandaoni, ningeomba niweze kukuwekea uweze kumsikiliza jinsi ambavyo analalamika kuhusiana na hichi chama kipi ambacho kina Sifuna akina Natembeya wameagiri kwenda kuunda. Msikilize hapa.
Nilikuwa nimetengeneza maneno nikasema sasa sitaki kisirani ya hii mtu hii swara hii ya Nairobi hii Secretary General yenye imefukuzwa hii, nikiambia itoke ilikuwa imekataa. So nikaandika message mzuri nikasema sitaki maneno asubuhi tena naona rufuasi rwake rujinga rwenye haruna akili runanitusi, nikarutusi rubloggers rwa villagers, kwa sababu mtu mwenye huyo ni mtu ambaye ni mtu wa madharau, mtu ambaye hata wakati Mumias for example, sisi tuseme Wawanga for example, ambao tuko na Mumias Sugar, wakati Mumias ilikuwa inapigwa vita, mimi nikiwa nikifanya maandamano kama kiongozi peke yangu nilisimama nikipiga kelele. Uliwahi msikia akisema na yeye alikuwa Secretary General wa ODM?
Sasa unajua, nataka kumwambia ndugu yangu Peter Salasya kwamba maneno ambayo anataka kuweka eti kwamba Sifuna hakupigania sijui ni Mumias. Hayo maneno anapaswa kumuuliza akina Wetangula, akina Musalia Mudavadi, kwa sababu asione nyota ya Sifuna imeanza kung'aa aanze kumpiga vita.
Kama kwa mwanaume sienda atangaze watu penye alisimama kura huko senator huko Nairobi, akuja ambie watu wa Nairobi, ambie Embakasi, ambie wapi, afanye mikutano hapa Nairobi, alafu watu wa Nairobi wamrelease, wameambia tumekupatia tutakusupport kama tu Nairobi, tunakuja na kura milioni 3 za hapa Nairobi ama milioni mbili za Nairobi. Mbona akuja aanze kusumbuana huko na Didmus Barasa akimwaibisha na kubeba na watu huko kwa matanga, watu wote anabaki na kiti kubwa, amejifanya kama kiti inatoshana hapa na anakaa hapa kama mtu mwenye amepotelea ndani kamefanya hivi, alafu amejifanya ati yeye ndio bosi, alafu na watu wanamtoroka wote wanaenda na Didmus Kulukulu. Hata Kulukulu ndio kingpin wa Bungoma kwa sababu ai, mwende huko na hiyo matakataka zenu za sisi ni Sifuna. Tuliwaambia kura ya 2027 sio politics ya succession politics, ni kura ya kuondoa William Ruto kwa uongozi, for those people who believe that he has failed Kenya.
Unajua ubaya wa Salasya, Salasya anatumwa. Salasya ametumwa na mtu mwenye anaitwa Wamalwa ili kwenda kumpiga vita Sifuna, kwa sababu hichi chama ambacho Sifuna wanaenda kuunda, mtazamaji wangu, kitafunika kabisa nguvu chama cha DAP-K, na ndio maana sasa unaona Salasya ametumwa na mtu ambaye anaitwa Wamalwa kwa sababu Natembeya, Sifuna, Osotsi, Kalasinga na viongozi wengine na elders kipindi ambapo walikuwa wanaandaa mkutano nyumbani kwake Natembeya, hawakumuita mtu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa kama kiongozi kutoka upande wa Western part of Kenya. Sasa huo ndio uchungu ambao umesababisha Wamalwa amemtuma Salasya aende kumshambulia mtu ambaye anaitwa Sifuna. Sijui wazo lako ni lipi, ila kuhama kwake Natembeya kutoka kwa chama cha DAP-K ni baada ya Wamalwa kukataa kuondoka kutoka kuwa party leader wa chama cha DAP-K, amwachie nafasi Sifuna. Hiyo ni kulingana na kuelewa kwangu.